Kuwa hatari. Watu wameanza kuiba uchaguzi, sasa hivi wanaua watu. Watu walianza kusingizia watu kesi za uongo, wakaanza kuwateka, kuwabaka. Kwa hiyo mwanadamu, kuna vitu vikitokea, kuna tabia fulani ukiziona katika nchi zilizoendelea kwa watu waliostaarabika, sasa unabidi uzidhibiti, kwa sababu hizo tabia baadaye unaweza ukatengeneza monster akala watoto wako, na ndio kinachotokea Tanzania. Kuna vitabia vingi vidogo vidogo tulivichukulia poa, sasa hivi viko hapo vilipo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba na mfano hai kwamba elimu haijamkomboa mtu mweusi, wala asitokee mtu akakwambia yeye ni msomi Tanzania, kwa sababu wakati wa baraza la Kikwete la mawaziri, mawaziri wote walikuwa ni PhD holder. Kulikuwa kuna maprofesa mle, wakina Profesa Mwandosya, wakina Profesa sijui nani, wakina Dr. Mwakyembe, wakina Muongo, wakina Mado. Lakini ukiangalia wizara ya viwanda na biashara hovyo, ukiangalia wizara ya fedha tuna uchumi mbovu, ukiangalia mambo ya nje na uhusiano wa mataifa hovyo, kwenye madini na madini tunayo hovyo, kwenye kilimo hovyo, kwenye ajira hakuna, kwenye michezo pia. Maana yake ni kwamba nini? Elimu haijamkomboa mtu mweusi. Kwa hiyo elimu bora sasa hivi ni internet. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu inakwambia ukweli, inakufunulia black and white. Ndio maana tunaongea katika mjadala kama hii ya wazi. Unawasha maiki yako, unaeleza vitu vyako, hoja inapingwa kwa hoja, awareness inaongezeka. Tunajua democracy. Miaka 5 nyuma, miaka 3 pengine hata miwili, kulikuwa hakuna Tanzania nzima, hakuna rooms zinazoendesha mijadala kama hii. Hii mijadala, nataka niwaambie kitu kimoja, kama mnaidogosha hii mijadala ina thamani sana kwa taifa letu kuliko bunge la Dodoma. Bungeni Dodoma hata waongelei mambo yaliyotokea tarehe 29. Sasa wanaongea kitu gani cha maana hivi? Tanzania kuna kitu gani cha maana sasa hivi cha kuongea zaidi ya ukombozi? Hakuna. Kama watu wanaongelea mikataba, sijui kuna madini, sijui kuna msaada utakuja, hayana mpango, kwa sababu lazima tupiganie kwanza haki na situation yetu ikoje. Serikali yenyewe, wale watu wa kule bungeni wameapishwa tarehe 30, wakati huku watu wanauliwa, nchi imezimwa internet, nchi imezimwa umeme, alafu unavuka miili ya watu na kanyaga damu za watu, unaenda Dodoma kuapishwa, umevaa suti, umekosa moral na ethics. Wewe hutakiwi kuaminiwa, hutakiwi kusikilizwa, hauna hadhi. Kwa hiyo wewe ni mtu mbaya. Kwa afadhali wa vijana wa hapa ambao hawajasoma, wana bando lao la kuungaunga shilingi 2,000, wanawasha maiki hapa, wanazungumzia mustakabali wa taifa lao na yaliyotokea, wanazungumza ukweli. Lakini kama tuna wasomi ndugu zangu, wako Masaki huko, wanafungua nyumba zao na mageti na remote control, wamevaa suti, wamesoma, wana ma Lexus, wanalindwa, wanaitwa waheshimiwa. Kama waongelei mambo yaliyotokea tarehe 29, kama waongelei mustakabali wa taifa letu, kama waongei na acknowledge serikali hii kwamba ni halali, haongei mambo ya kuiba uchaguzi, haongei kutekwa, kubakwa, hawa watu hawajasoma, kwa sababu elimu ni kupata solution. Sasa kuna pande mbili Tanzania, part of the problem or part of the solution. Wewe unasimama sehemu gani? There is a straight and clear line between part of the problem and part of the solution. Yani hauwezi kukaa katikati. Either we maji ya baridi au ya moto, hakuna vuguvugu. Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa, kuwa bold kumwambia msomi na kumchallenge. Usomi wako unatusaidia nini? Hata ukijua maformula magumu, we ni daktari, unaweza kufanyia operation sisimizi, unaweza kuendesha ndege, unaweza kufanya mitambo, una pesa kiasi gani? Kama uongelei mambo yaliyotokea Tanzania tarehe 29 na 30 na uongelei kuhusu ukombozi, we ni mshenzi tu kama washenzi wengi. Ukiwa kiongozi wa dini, ukiwa mkubwa wa familia, ukiwa mganga wa kienyeji, ukiwa daktari, ukiwa profesa, tunawathamini watu wanaozungumza mambo ambayo ni relevant katika nchi yetu na katika wakati uliokuwepo. Kwa hiyo kama kuna kijana katoka uswahilini hajasoma, lakini ana bando lake 2,000 anazungumzia kuhusu mustakabali wa Tanzania na mambo yaliyotokea, huyu mtu ni msomi na ni mtu productive kwenye taifa la Tanzania kuliko bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuliko baraza la mawaziri, kuliko baraza la nani. Kama hawazungumzii vitu hivyo, hawa watu wote ni washenzi. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba tusidogoshe mijadala kama hii, kwa sababu ndio inaelimisha watu na inazungumzia vitu ambavyo vina msingi. Usiogope mtu kwa sababu anajiita mheshimiwa, usiogope mtu kwa sababu ana platform, usiogope mtu kwa sababu anakaa mbele ya TV au anakaa Masaki. Asikutishe, kwa sababu Waafrika ndio hivyo, tunapenda kutishana kwa vitu material, kwa sababu sisi tunaamini maendeleo ni vitu material. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, maendeleo sio flyover wala sio uwanja wa ndege wala sio kupiga pamba wala sio kuendesha magari. Maendeleo yanatakiwa yajimanifest katika watu. Asikwambie kiongozi kwamba tumeleta maendeleo, tumejenga sijui namna gani, tumefanya vitu gani, angalia jengo lile pale, angalia na vioo, angalia nazunguruka. Bullshit.
Maendeleo gani wameleta vilaza hawa?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, tofauti ya Ulaya na Afrika. Ukiniuliza mtu kama mimi, sio technology wala sio magorofa wala sio pesa. Maendeleo yake ni kwamba watu wa Ulaya, maendeleo yako kwa maendeleo yanajimanifest katika watu. Maendeleo sio vitu. Ukiwachukua wale gorillas au ukiwachukua wale monkeys ukawajengea mji modern, hawawezi kusaidia kitu, kwa sababu hawajui wanatakiwa watu ndo wastaarabike, watu ndo waendelee, maendeleo yaonekane katika watu, watu waweze kuwa huru, watu waweze kuhoji, watu waweze kuchagua viongozi wao, watu waweze kumhukumu mtu, kumpa haki.
Sara, karibu.
Hivyo ndio maendeleo yako katika vitu kama hivyo. Sasa tuna taasisi ambazo haziwezi kujisimamia. Tuna bunge lakini limekuwa pale kama vile joka la kibisa, kama maua ya plastic ambayo hayana faida yoyote. Tuna bunge liko pale lakini halisaidii kitu chochote. Tuna mahakama ziko pale hazitendi haki, zipo tu kama urembo, kama ushahidi. Tuna polisi hawatendi haki, lakini pia wanatenda dhulma na kuua watu. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, maendeleo bwana sio katika vitu, na tusiwe watu wa kupenda vitu material. Najua kwa sababu ya umaskini tunaweza tukataka kuonekana na vitu fulani na vitu fulani. Hiyo level ni ndogo sana. Wazungu sio kwamba wameendelea kwa sababu ya majengo, ni kwa sababu wanajijua, mahakama zao zinafanya kazi, bombani maji yanatoka, umeme unawaka, internet inafanya kazi, polisi anafanya kazi ya upolisi, mahakama inatoa haki kweli, bunge linatunga sheria, walinzi wanalinda kweli, kila kitu kinafanya kazi. Haijalishi una vitu vikubwa afu havifanyi kazi, bora uwe na vitu vidogo ambavyo vinakusaidia, kwa sababu maisha haya tunataka tu kurahisisha maisha. Kwa hiyo tutumie elimu yetu, kwamba elimu ni ile ambayo inaweza kurahisisha maisha yetu, sio kujionyesha, sio kuwa na mahela mengi.
Duda umetekwa.
Ya naona amemute.
Duda.
Nimemaliza kaka, nimemaliza, nimeongea sana, nimemaliza.
Du, mbona umemaliza kitozi? Yaani umemaliza kujiweka mkate.
Hapana.
Sana.
Yaani, oya, watu wamechafukwa. Jamaa amekuja, wajua nini hii Tanzania ni ya kwetu. Bro, karibu bwana nani? Yonero, karibu ndugu yangu.
Asante sana. Tanzania ni ya kwetu wote. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba Tanzania ni ya mtu fulani ambaye anaweza kafanya anavyotaka yeye, wakati hii tumepewa na Mwenyezi Mungu, ametujalia kwamba kuwa Watanzania. Kwa hiyo kama ametujalia kuwa Watanzania, isije ikaonekana mtu ambaye yeye mmoja anayo uwezo wa kuamua yeye hatima ya Watanzania wote, ambapo ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo kama Watanzania natakiwa tutafakari na kutathmini kitu gani tukifanya ambacho kinaweza kikatujenga kikatuwezesha sisi kama Watanzania tuweze kumiliki nchi yetu sisi kama sisi, na uongozi uweze kuenda kama vile ambavyo Watanzania wanahitaji. Sio kiongozi afanye vile anavyotaka yeye, ni kitu ambacho sio cha msingi. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuangalia na kushikamana, maisha mengine kwamba yanakuwaje, ndivyo inavyokuaga hivyo. Asante kwa mchango wangu. Mchango wangu mimi ni huo.
Thank you so much brother Yonero. Shukran, mchango wako ni mfupi lakini umeeleweka. Shukran sana na nikutie moyo, inshallah. Ushindi unakuja na Mungu ni mwema, tutashinda soon. Tusikate tamaa, tuendelee kushikana pamoja, tuwavute wenzetu huku, tunamuomba Mungu zaidi. Ehe. Tumuombe Mungu, tukaze hapo kwa Mungu hapo zaidi hapo, tukimtumaini yeye.
Asante, asante, asante sana.
Yeah. Shukran, shukran sana, karibu sana. Vladi.
Ndo Mr. Ushindi huyo,
Ah, ushindi.
kama nakumbuka.
Umebadilisha jina tena?
Yep. Nimebadilisha mazingira, si unajua mazingira yetu ndugu yangu.
Eh, unawachanganya maadui. That's nice. Karibu sana.
Eh. Bwana Nuru, unajua kuna kitu kinachoitwa kujimwambafai, unakifahamu wewe tafsiri yake?
Kwenye mwambafai kujidai, yani unavimba.
Yaani unavimba pasipokuwa na uhalali ya kujivimba, ya kutamba labda. Unajua
Unatamba eneo ambalo sio lako.
sio lako kabisa. Tufike hatua tuelewane sisi wa Tanzania jamani. Hiki kinachoendelea sio kwamba tutaacha hivi hivi. Mwanga Upo wa kutosha wa kutuonyesha kwamba wanaosimama juu yetu, nisiseme kwamba wametuongoza, ni watu ambao wanajimwambafai kwa kitu ambacho hawana uhalali nacho, kwa sababu hawako tayari kusikiliza mtu yeyote isipokuwa kusimama kwenye misimamo yao ya kijinga, wakiamini kwamba misimamo yao inaweza kuwatoa kwenye janga hili kuwapeleka sehemu ambao wanahitaji kwamba tutawasikiliza, kitu ambacho sio sahihi. Ndugu yangu ametoa kauli moja tumeipenda sana, kishujaa. Ulikuwa unasema ya kishujaa. Mimi naweza kutoa kauli hiyo hiyo, wajue hii taifa sio la CCM wala sio viongozi wawili watatu. Sasa hivi wanakaa kwenye mitandao wanatuita wahaini. Kuna mahala nimewambia, unavotaja neno muhaini unataja neno baya ambao Tanzania haijawahi kutokea. Unawachukua watoto miaka 15, 16 unawaita wahaini, kiasi kwamba hata ukimkamata ukimwambia wewe muhaini, anakuuliza muhaini ni nini? Uwe au anacheka tu, yaani kama unamwambia ni mafuta kujipaka fulani hivi. Unatudhalilisha, unatutweza utu wetu kwa kutuita majina ambayo sio yetu, ukiamini kwamba ukituambia majina hayo ukatunyanyasa kwa maneno yasiyotufaa kwamba tutakaa chini, tutakaa kimya, kitu ambacho Nuru na kuhakikishia Tanzania yote kwa ujumla hatutokubaliana na misimamo ya kutunyanyasa hadharani. Kauli yao walisema kwamba hawako tayari kumsikiliza mtu, watamsikiliza kama hawatafanyia kazi mambo yao. Kama hawatokubali kukaa kwenye misimamo ya kukubali haki tawale kwenye taifa letu, wasijimwambafai wakiamini kwamba wako salama. Hawako salama, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho. Hatutokaa kimya na Tanzania sio yao. Asanteni sana.
IQ, karibu brother.
Da, asante sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Fresh, fresh.
Yeah, mimi labda
Brother Nuru.
wameshindwa hata kuita special session kwa ajili ya mauaji yaliyotokea Oktoba 9, 29. Hii inakuambia vitu vingi sana yani. Yani hii ni aibu ambao vizazi vijavyo watakuja kuangalia nyuma, wataona kwamba yani waliokuwa serikalini na wabunge ni watu wa hovyo ambao haijawahi kutokea pengine duniani kote. Labda hilo labda ningeliweka katika msisitizo huo, lakini nilikuwa na msikiliza kaka yangu Dula hapo Duda, mimi ningepishana naye kidogo kwa maelezo fulani hivi, ningesema kwamba Tanzania ina wasomi wengi sana sana, yani wako wengi sana, na wengine yani wako katika nchi zingine hawajulikani, lakini wapo wa kutosha tu. Lakini tatizo linalokuja ni kwamba mindset za viongozi pamoja pia na mindset sisi wa Tanzania wenyewe, kwa sababu wewe leo hii ukiwa waziri na hao wengine umeona wamekuwa marais, maana yake ni kwamba yeye yuko juu ya sheria. Tunaona majaji wanapindisha sheria, polisi ndo kabisa hawafuata hata sheria. Sasa hili ni tatizo ambalo nalo yani linatakiwa liangaliwe kwa makini sana, kwa sababu unakuta mtu ni polisi lakini hafuati sheria za kipolisi. Unakuta mtu ni jaji anapindisha pindisha tu. Unakuta mtu ni daktari ndo kwanza anatongoza wagonjwa. Unakuta mtu ni waziri ndo kwanza mwizi. Sasa hii hali ni tatizo, yaani hii ni tatizo, hilo ni tatizo jingine. Lakini nitamwambia kwamba alikuwa anaongelea kuhusu mambo utaalamu wa madini na kadhalika. Ni kweli kuna baadhi ya madini ambayo utahitaji utaalamu mwingine zaidi, kwa sababu si kila mwenye anayetoa madini anatumia mpaka end product. Hapana. Labda nikichukulia mfano, tunajua kwa mfano kama gold inatumika labda kwenye hata kwenye cell phone unaweza ukakuta ipo. Unaona unakuta watu wengine wanachoma simu ili wapate gold kuyeyusha, lakini most of it ina end up katika central bank.
Sasa nishakuja hapa siku moja nikasema kwa Tanzania jinsi tulivyo sasa hivi, toka tulivyoanza kuwa na migodi zaidi ya miaka inaenda nadhani miaka 40 sasa hivi, kwa nchi jinsi ilivyokuwa maskini, haikupaswa sisi kutokuwa hata na mgodi mmoja wa serikali. Japo najua katika mazingira ya kidunia private entities ndo wanazo, wao ndo wameshika migodi zaidi, ili kwamba kuongeza ile ufanisi na profitability. Sasa lakini katika nchi kama hii ambayo unakuta kwamba rais ndio mwenye nguvu na mamlaka, na ndio maana tunataka katiba nyingine, yeye ndio yuko juu ya sheria na hawa watu wa chini hapa hata hawaheshimu. Kwa hiyo hata akitoa noti kwamba okay, budget ya sasa hivi tunatakiwa trilioni 3 zaidi, wanapitisha tu, lakini ilitakiwa ipite kwanza bungeni, wafate mlolongo wote na utaratibu, lakini hawafuati. Sasa leo hii unakuja unasikia budget ambayo ilitakiwa mwaka jana imezidi trilioni 3. Je, bunge lilipitisha hizo baadhi ya hizo fedha? Hakuna. Sasa una masomi lakini una system ambayo watu hawafuati sheria, matokeo yake ndo haya sasa. Rais mbombombo. Alafu labda na kitu kingine, kuna jamaa mmoja leo nilikuwa naongea na mwanasheria mmoja, kananiuliza tofauti kati ya Afrika na huku. Nikamwambia bwana, tatizo lililopo Afrika ni kwamba siasa zetu pia zinashikwa na watu vilaza. Unakuta wale watu wenye akili zao wapo nje ya hiyo system. Sasa unakuta na wale watu ambao sasa yana akili yakienda kukutana na hao watu ambao vilaza wako kwenye system, hayawezi kusema kitu, kwa sababu wanaona kile cheo sasa ndo kila kitu, yani cheo ndio sheria, ndo tunayoona hao maprofesa kibao, lakini wakikaa na hao watu ambao ni vilaza wanakuwa watu ni wa kawaida tu, yani hawezi hata kusimama kusema kwamba hili si sahihi. Sasa tunamwona mtu kama Kabudi kamfundisha Tundu Lissu, lakini Tundu Lissu leo hii ndo anasimama kutetea nchi. Sasa tumefika wapi? Tumefika wapi? Lakini mindset ya sisi wa Tanzania lazima ibadilike. Lakini mimi nitasema kitu kimoja, hawa most wa hii new generation wengi wao wanasomeshwa katika system zingine za tofauti. Hawa waliokuwa wanayafanya ili ni bomu kwao, kwa sababu ona sasa hivi Gen Z tumekataa waliofanya. Unadhani hawa watatoboa ndani ya miaka 10 ijayo? Hakuna. Mimi nakwambiaje, hii CCM ikija kutoka kama madarakani, mimi wishi yangu yani pengine hiyo rangi ya kijani na majengo ya kijani Tanzania yani ipitishwe sheria yani yasiwepo tena yani, kwa sababu haya walioyafanya katika nchi ingekuwa imefanyika katika nchi za magharibi, mimi kila siku nasema ingekuwa imefanyika hii let's say Uingereza au nchi unaoishi Norvazi, nakwambia majengo yote ya hicho chama tawala ambacho yangekuwa yamechoma moto. Unaua watu zaidi ya 10,000, bado unateka, unaendelea kuteka, bado unatishia watu, mpaka saa nyingine wanasema hivi Tanzania tumelogwa kiasi gani? Lakini pia mimi na wasiwasi sana, juzi nisema na ndugu zangu walokole, maanake na mimi mlokole, hebu tujiulize hizi imani zetu ziko vipi, na ndugu zangu Waislamu, kwa sababu dini zetu zote mbili zinatuhimiza kusimamia haki, lakini tumeshindwa hata kuamua kwamba bana, Ijumaa inayokuja Waislamu wote tunatoka barabarani na Wakristo wakisapoti. Wakristo watoke Jumapili, hamna cha kufanya ibada wala nini, wote tunatoka barabarani, na Waislamu wakatoka Jumapili kwenda kusapoti Wakristo. Hii nchi tutakomboa kesho. Hii nchi tutakomboa kesho, kwa sababu ujinga umezidi, umepitiliza kiasi. Sasa inakuwaje kikundi cha watu watatu just because they have guns na wana makaratasi ya kupitisha sheria na wanachofanya wanaweza kutukandamiza? Inasikitisha kwamba limfumo hili la CCM na system imefanya watu kuwa mbumbumbu, ikapitiliza kiasi kwamba they can't speak up. Sasa kama wewe leo hii unashindwa kusema ukweli mbele ya mtoto wako, unamfundisha nini? Unashindwa kusema ukweli mbele ya mke wako, unafundisha nini?
Ndo unakuja jitu linakuja kuwa lina sheria au lijaji linafanya mambo ya hovyo, kubambikia watu kesi, kufanya hivi, kufanya hivi. Hatuwezi kwenda katika nchi ya namna hii, yani nchi hii kwa miaka mingi tutazidi kutengeneza umaskini wa ajabu na kupitiliza. Hii nchi sio kwamba haina hela, but ni ukusanyaji mbovu na watu kujilimbikizia, ukusanyaji mbovu na kujilimbikizia mali. Kwa sababu kama tuna uwezo wa kukusanya kodi, tunaweza tukaamua kupanga ni kuchagua tushushe kodi, lakini kila kodi zinazokusanywa watu wanapiga wanaingiza kwenye akaunti yao. Sasa hata hiyo taasisi ya rushwa, kwa nini isianze na hawa watu ambao ni mawaziri leo hii? Wewe mtu ukiwa waziri, mbunge, bilionea, hawa watu wanatoa wapi hela? Mbona hivyo vitu tuoni? Haya, hiyo nini, ripoti ya mhasibu mkuu imetoka, kuna madudu kibao, lakini husikii rais baada ya ile ripoti kumeendelea kitu kingine chochote. Sana sana ndo vitu vingine vinabumbuluka kwamba kuna zaidi ya trilioni 3 zimetumika mbali na ile bajeti ambayo ilikuwa imepangwa. Na waziri wa fedha yupo, kila mwaziri kwenye idara zake wapo. Sasa tunakwenda wapi? Kwa mimi kwa upande wangu kusema kweli nasema ikiwa kama tutakuwa na katiba mpya, watu katiba ile iwe ndo inatuongoza sisi, ili kwamba hata akiwa mtu yote atakuja pale basi aweze kutuongoza. Kuna sehemu moja nilipita, kuna mjadala ukawa nasema labda tutakuwaje na labda tukiweza kuwa na serikali labda ya mpito. Mimi kwa maoni yangu nilifikiria sana nikasema, sawa, kule tunamkubali sana mzee Warioba, lakini kwa binafsi yangu kwa sasa, kwa sababu hali ilivyo, mtu ambaye ningependa atuongoze katika kipindi cha mpito awe Lissu, kwa sababu amepitia machungu, na mtu ambaye amsaidie pengine awe mzee Warioba. Hawa wawili wanaweza kutupitisha nchi kwa hali tulionayo sasa hivi, kwa sababu Lissu kapitia uchungu, anajua kila tundu bovu, na mzee Warioba naye anafahamu. Kwa hiyo hawa wangeweza kututengenezea kitu ambacho ni kizuri, pamoja na watu wengine na mjumuisho na makundi mbalimbali, tukawa na katiba ambayo ni nzuri, ambayo ingeweza kutuvusha na kutupeleka, ili kwamba yeyote yule ambaye anakuja katika system tunafuata sheria. Lakini mbali zaidi kuja kuangalia kwamba ni jinsi gani tunaweza tukatenganisha, ili kwamba maanake unaweza ukawa na katiba mpya ukaja ukawa na system ambazo zinaweza zikagang against the rais ambaye pengine ni mzuri kwa sababu kapunguziwa madaraka. So hivyo ni vitu ambavyo kama tukichukua nchi na tukiweza kuondoa CCM ni vitu vya kuja kuviangalia baadaye. Lakini kwa sasa yani we have to start again, tujue ni jinsi gani tunafanya. Lakini upuuzi wa hii CCM is too much, man. Is too much, kwa sababu watu tunashindwa kusema kweli. Eh? Watu ambao wewe mwanaume una watoto unashindwa kusema ukweli kwamba haya yaliyotokea si sahihi, haya yaliyotokea ni mauaji. Inasikitisha sana. Hapa ndipo tulipofika Tanzania. Inasikitisha sana sana sana. Hata hao mawaziri wa ndani wa zamani sijamsikia hata mmoja aliyekuja kutoka kusema kwamba jamani, haya yaliyotokea yalikuwa ya hovyo. Hakuna, kila mtu yuko kimya. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Lakini hata jeshi kimya, polisi kimya, usalama wa taifa ndo kabisa ndo chombo cha mauaji. Anyway,
Wasomi pia wako kimya sana wasomi. Elimu ndio kitu ambacho tunatakiwa kitusaidie.
sasa kwa Tanzania kwa sasa hivi sidhani kama yani wasomi wako wengi, lakini yani wasomi ni wengi, lakini ndo hivyo lijitu ambalo si lisomi lina nafasi lenyewe ndo liko juu ya sheria, lenyewe ndo lijuaji zaidi kuliko msomi. Na wasomi kwa sababu tunajua mtu mwenye nafasi ndo anajua zaidi, hawezi hata kustand up. Ni shida. Nilikuwa nawaambia watu, unajua kwa nini watu Tanzania, kwa sababu Tanzania ina watu wengi sana wanapenda wanasoma PhD. Nikasema unajua kwa nini zaidi wanapenda kusoma PhD ya watu? Ni kwa sababu wakiretire wapate malipo mazuri. That's the main reason. Kwa sio nitakwambia wengi wao sio kwamba watu wanasoma sana ili kwamba eti ile elimu wasaidie kwa ajili. No.
Ili kwamba mafao yao wakija kumaliza muda wa kufanya serikalini wapate mafao yaliyo bora. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na degree yako lakini ukaongeza ukapata PhD ukafanya the same 40 years na mwingine akafanya 40 years, lakini yule kwa sababu ana PhD anapata malipo mengi. Au la, yule wa PhD afanye miaka 20, wewe umefanya miaka 40, yule atapata pesa nyingi kwa sababu tu ana PhD. Kwa hiyo PhD watu wengi na masters wanafanya hizi zingine mpaka za uzeeni ni kwa sababu tu akistaafu apate malipo mengi. Kwa hiyo haitusaidii. Kwa upande mmoja naweza nikaungana na sentensi yako kwamba misomi mingi ipo tu pale imekaa, lakini haitusaidii. Lakini hata kama wakisema waseme kesho kesho kutwa wanapoteza, kwa tuna system hovyo. Sasa hebu imagine sisi ambao tuko nje sasa hivi, unakuta ndugu zetu wanatuandikia message, ah, oya babu, usiongee sana bana, hivi na hivi na hivi. We fala nini? Mimi bana nimeokoka, naamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo angekuwa hapa sasa hivi angesema ukweli, haya yaliyotokea Tanzania, mmewaua watu niliowaumba, mmewaua. Na mimi kwa imani yangu nasema hivyo hivyo, mmeua hawa watu, nafsi za hawa watoto mmewaua. Kama nyinyi mawaziri huko mmeshindwa kusema, mimi nasema ukweli, mmeua. And you guys, you're responsible for this. Lakini hamchukui hata hatua kusema kwamba muitishe session kwenye hilo bunge lenu ambalo sio halali kudiscuss hizi issue. Yani aibu gani hiyo? Kweli kweli. Na wanajeshi wapo, usalama taifa wapo, nchi gani hiyo sasa hivi? Na mnashindwa kusimama kusema maza wewe kilaza, ondoka, achia hii ngoma, umeshaipeleka pabaya. Mnashindwa kusema hivyo. Huyu mama kama angeweza kujiuzuru kabla ya haya mambo na akatuwekea mambo, angeonekana ni mtu bora sana, lakini kwa sababu ya hiyo madaraka, uchu wa fedha na hii hapa mimi sisemagi hii, huwa silipendi hilo neno la sintofahamu, kwa sababu tunayafahamu yaliyotokea. Kwa nini tuseme sintofahamu? Tunayafahamu yaliyotokea. Sasa wakati mwingine unakaa mpaka unajiuliza, hivi pengine hawa wote hawa ndo hata walihujumu mipango mingine ya kumwondoa mzee wa watu, japo naye hakuwa perfect, lakini pengine ndo hawa hawa. Sije nikapata BP bure.
Choka baba yenu Mwandambo. Marcus, karibu.
Ombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Sante kwa ajili ya neema yako tena, sante kwa ajili ya nguvu yako tena, sante kwa ajili ya mamlaka yako tena. Ni nani aliye na uweza kama wewe Bwana? Ni nani aliye na nguvu kama wewe Bwana? Ni nani mwenye mamlaka na watawala kama wewe Bwana? Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye unaweza ukamwondoa mtawala kwa sekunde tu akawa si mtawala tena. Ni wewe Mungu ambaye uwezaye kuweka uhai ndani ya mtu na kuurejesha kwa sekunde tu, Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Sante kwa neema na nguvu yako. Asante hata kwa upendo kwa Watanzania. Asante kwa upendo ndani yetu e Bwana. Asante kwa mzigo ulioweka ndani yetu kupigania hii nchi. Asante Bwana kwa season kama hii e Bwana, kwa wakati kama huu uliokubalika kwako, ukaweka Bwana, ukaweka mzigo huu kuipigania nchi yetu kutoka kwenye mikono ya viongozi haramu, kwenye mikono ya viongozi corrupt. Bwana asante, asante kwa mzigo ulioweka ndani ya wamama, wa baba, vijana na watoto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. E Mungu, ninaondoa kila aina ya damu za makafara ambazo zinapumbaza fahamu zetu, zinapumbaza fahamu za Watanzania, kila madhabahu zinazotumika kukata kutoa hizo sadaka, whether ni za watu au wanyama. Bwana, katika jina la Yesu Kristo naachilia mwamko usio wa kawaida e Bwana. Oh, kama Zaburi anavyosema kwamba nafsi zetu zimeinama, naomba Bwana nafsi zikainuke tena, nafsi zikainuke tena, nafsi zikainuke tena, nafsi za vijana zikainuke tena, nafsi za wababa zikainuke tena, nafsi za watoto zikainuke tena, Katika jina la Yesu, maana wewe ndio tegemeo letu. Kainue fahamu we Bwana, maana ni kafara moja tu ilitoka msalabani, inaweza kafuta kafara nyingine zote. Kwa damu yako we Bwana, ukafungue fahamu zetu, fungua fahamu zetu, fungua fahamu za wababa, fungua fahamu za vijana, fungua fahamu we Bwana, fungua kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu, zikainuke, zikainuke fahamu zetu tena, fahamu zetu zikainuke tena, zikafahamu kwa nini tunapaswa kupigania hii haki, kwa nini tunapaswa kupigania hii haki katika jina la Yesu. Inua tena fahamu za vijana, inua tena fahamu za wababa, wamama, watoto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninatikisa kila misingi, kila misingi ya kafara za kuzimu na mapepo katika jina la Yesu, ambao wanatupa kwa Watanzania, wanatupia Watanzania ili Bwana wapumbaze ufahamu zetu. Natikisa hiyo misingi na kuiangusha katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha hiyo misingi saa hii, naangusha hiyo misingi yao, whether wameiweka Bagamoyo, wameiweka Kizimkazi, wameiweka Zanzibar, wameiweka Mwanza, popote ulipoweka katikati ya nchi, katika jina la Yesu natikisa hiyo misingi, natikisa hiyo misingi, natikisa hiyo misingi ya kafara katika jina la Yesu. Ninaitikisa katika jina la Yesu, hizo nguzo zikatikisike, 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 zikatikisike katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana, nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana, zikashike fahamu zetu, zikatawale fahamu zetu, zikatawale macho yetu, zikatawale masikio yetu, zikatawale e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako na nguvu zako Bwana zikatushike, na ukuu wako Bwana ukatawale, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana. Kila madhabahu Samia anayoisimama haitamjibu katika jina la Yesu. Kila madhabahu unaompeleka Samia ili afanye mambo yake, kila madhabahu haitatoa majibu, haitatoa majibu, haitatoa majibu katika jina la Yesu, haitatoa majibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa. Tunakushukuru Bwana, sante kwa sababu ni mwema, sante kwa sababu ni mwaminifu. Tunakutukuza na kukushukuru Bwana katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Asante sana kwa upako ndugu yangu. Da.
Nataka zungumze tu jambo moja. Shukrani kaka yake. Nataka zungumze tu jambo moja. Nimepost nafikiri Twitter na nikaiweka huko TikTok. Mungu amefanya muujiza kwa Venezuela. Ni rahisi sana kuona kama ile kitu ni politics. Ni rahisi sana kuiona kama ni politics. Lakini that's a very big miracle Mungu ametenda kwa wana Venezuela. Wale watu kwa zaidi ya miaka 40 wamekuwa wakitekwa, wapigania haki wakitekwa, wameishi kwenye maisha ya umaskini, rushwa, madawa ya kulevya, wakitekwa, wakifirwa, wakiuawa, wakiwekwa kwenye jela, kama vile vitu vyote vinavyoendelea Tanzania. The same. Maduro amefanya vitu vya hovyo sana kwa Venezuela. Nchi na utajiri wa kutosha, lakini vitu ni vya hovyo. Wameteka watu, wameua watu, wamefira watu na kila kitu. Hawa watu wamelia kwa muda mrefu, wameandamana. Nafikiri Venezuela wamefanya maandamano makubwa sana kutuzidi. Wamefanya maandamano mengi mengi mengi, na kila ukijaribu attempt, wamejaribu a lot of attempt kumuondoa huyu mtu, imeshindikana. Nafikiri pia mwaka jana nafikiri walijaribu attempt nyingine na kukawa na ugomvi mkubwa sana kati ya Maduro pamoja na Elon Musk kwenye Twitter. Kwa hiyo kumekuwa na attempt nyingi.
Oh, ni Yesu eh. Thank you so much. Oh, yeah, na, na, na.
One night tu Tanzania tushangilie hili jini CCM na what hili jini CCM na uwawa wauaji waanguke vibaya sana. I don't know how God will do it, but God will do it. Just one night. We are praying for just one moment kama walioipata Venezuela. Just one moment walioipata Venezuela. Na sasa wanashangilia. Just one moment. One moment. Hii nchi tunapita kwenye mpito wa nimemsikiliza Heche leo anasema kwa mwaka 2025 tu zaidi ya watu 200 wametekwa na hawajulikani walipo, na nafikiri hiyo ni namba ndogo. Zaidi ya watu 200 wametekwa na hawajulikani walipo. Just 2025. 2025 200. Yaani kuna watu wamepoteza mababa, kuna watu wamepoteza wadogo zao, kaka zao, wajomba zao, mume, mke, kwa sababu tu kuna utawala Unaweza ukaamua chochote kwa mtu yoyote wakati wowote. Haufuati sheria, haufuati katiba, haufuati chochote. Katiba ni mbovu, lakini hiyo mbovu haifuati, kwa sababu tuna utawala ambao unaweza ukamweka mtu popote vyovyote na wanavyotaka. Wanaweza wakamchukua mtu amesomea procurement wakamweka kuwa jaji, hakuna atakayeuliza, na atajaji vyovyote anavyotaka. Tuna utawala ambao jaji amevuruga hapa, wanamweka kuwa DPP, kwamba umevuruga kwenye ujaji, sasa kuwa DPP kabisa, uandike na makosa, uyavuruge nayo makosa, weka makosa. Tuna utawala ambao unaweza ukafungiwa taasisi yako na ikafunguliwa, hakuna makosa. Yaani inafunguliwa, inafungiwa kwa matamko na inafunguliwa kwa matamko. Tuna utawala ambao
Kaka Marcus, Kaka Marcus, Kaka Marcus,
Yes kaka.
samahani, naomba ni kuongezee point moja hapo kabla hujaendelea. Nchi yetu jinsi ilipofikia ni pabaya, sio siri. Hiyo idadi ambayo Heche ameisema ni idadi ndogo. Ubaya uliopo sasa hivi ni kwamba hao usalama wa taifa wao kwa wenyewe, wao kwa wao wanauana. Hiyo nilikuwa nachomekea, na hiyo idadi haijasemwa.
Yes. Yes. Nafahamu kwa sababu usalama kwanza, usalama niongee tu hapo kwenye usalama wa taifa kidogo. Kwa sababu nina jamaa zangu wawili watatu tulisoma nao UDOM wali be recruited. Sasa umegawanyika sehemu tatu. Tatu. Kuna ambao ndio UVCCM sasa ya madam ambao wao ndio wamezama kabisa kwa Samia Suluhu. Yaani wao Samia na Samia ni wao ambao sasa hivi sasa ndio wenye nguvu. Alafu kuna wale ambao walikuwa loyal kweli kweli kwa mtangulizi Magufuli. Yaani wao walikuwa loyal kweli kweli. Wale wamechapwa chapwa sana, wamechapwa chapwa sana nani risasi wale. Na wengine wametumbukizwa kwenye mashimo ya maji huko na ya mavi. Wapo. Alafu kuna wale ambao wako neutral lakini ni wazalendo. Wao wamekaa kimya maana hawana nguvu. Wale wa kwa Magufuli kidogo walikuwa wanajaribu kututumua tutumua kwa sababu walikuwa na nguvu kipindi cha Magufuli. Na wenyewe wakachapwa chapwa sana. Wamechapwa chapwa sana. Alafu tunao hawa sasa ambao wako neutral, ni wazalendo. Wenyewe ni wazalendo sasa hawa. Sasa hawa hawaongei. Wapo wapo tu. Wenyewe kuna either watalikisha vitu, wewe watamtafuta Nuruvasa sema kuna kitu hiki na hiki, au Heche kuna kitu hiki na hiki, angalieni huko natafutwa na nini, lakini wao wako neutral, wanaipenda nchi. Hawana nguvu. Wakijaribu kuongea wanazamishwa, wanakufa. Kwa sababu na viapo vyao pia ni vya kufa tu. Ukileta ujinga unauliwa. Sasa tuna nchi ambayo kimsingi tunahitaji tu one moment. Na sasa hivi baada ya hizi attempt za kuandamana baada ya tarehe 29, baada ya hizi attempt ni kama vile watu wengi sana, Watanzania wengi sana wamerudi nyuma. Wameona hii kitu haiwezekani tena. Ni kama tumebakiza maneno matupu. Ni kama tumebakiza maneno matupu. Najua kuna watu hawaamini hapa. Mmoja wapo ni nani? Duda alikuwepo hapa. Duda haamini, nishabishana bishana naye sana hivi vitu tukiwa Clubhouse. Kuna watu hawaamini. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu pia wanaroga sana. They do. Spiritual realm, kwa watu ambao najua watu hawaamini, spiritual realm is real. Kabisa ni real. Mtu akiweza kucontrol kwenye spiritual realm, anakucontrol maisha yako yote kwenye physical. And that is real. These people wanaroga sana. Sana. Hiyo ni moja part ya nani kambi ya Samia inafanya sana. Okay, forget about that. Kwa hiyo katika hayo yote, mtu mmoja anaitwa Suleiman jana aliongea sana hapa. Tunahitaji brain, lakini pia tunahitaji maombi. Tunahitaji brain, tunahitaji maombi, alafu tunahitaji action. Maombi, brain itatusaidia kuwa hunt. Wajione wao ni prey. Sasa hivi sisi ndio tumekuwa prey, wanatuhunt kinyama. Why? Hatuna brain. Hatuna namna alichokuwa anaongea jana Suleiman. Hatuna strategy, hawajui. Yaani wanatusoma kila eneo. They can read us like a letter.
But they shouldn't read us like letter. Yaani wanapaswa tuwe tunawafanyia ambush kila eneo. Hawajakaa sawa kwenye technology tumewabamba. Hawajakaa sawa, wameshangaa kuna taharuki imetokea. Yani wanatakiwa wawe na ambush everywhere. Hawajakaa sawa, simu ya Samia imehakiwa, we have read everything. Hawajakaa sawa, simu ya Abdul imehakiwa, location imehakiwa, we know everything. Tunajua mipango yao yote. Yani wanatakiwa tu hunt everywhere, wawe prey, wanahangaika ni nini wafanye. Sasa hivi wamestarehe kwa sababu wanajua the only thing tunafanya ni kutafuta maandamano, tufanye taharuki, tuchome mahali na nini na nini na nini na nini. We have only one thing, so we need brain and we need action too. Hizo ambush hizo tunazihitaji, lakini we need prayers. And I will keep talk about this thing mpaka siku moja tukae tu kwenye akili. Tunahitaji maombi kwa sababu hakuna strategy wala action ya hizi taharuki ambayo itaweza kwenda kufight spiritual thing ambao wanafanya. The only thing it will fight the spiritual thing ambao wanafanya ni maombi. That's it. So if they do that and we don't attack back kwenye spiritual, tunaweza tukafanikiwa fanikiwa kidogo kidogo kwenye action na strategy, ila kama wanatutandika kwenye spiritual tutaendelea kufail. So we need prayer, we need brain and we need action. So wale ambao wana uwezo wa kuomba, ombeni kama vile hamjawahi kuomba. Najua kuna siku moja kaka Nulvasa aliniambia sio kila mmoja ana faith kama ya kwetu, lakini people they can learn to pray. Kuna watu hapa hawamkumbuki kabisa Mungu, lakini wakishaanza kuona ajali wanasikia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, yuko desperate, anaanza kupata faith from nowhere. So tuwe desperate na hii country, tuombe, tumwambie Mungu atusaidie. We need his help. Lakini pia tutafute hizo brain, tutafute hao watu ambao wanaweza wakatusaidia. Wakina Nurvas, nyinyi mmesema mnaweza mkakaa vikao huko, kaeni, strategize and come with the things ambavyo tunajua ni kwa hunt mwanzo mwisho. Na pia tuendelee kutoa hii elimu kwa sababu watu sasa hivi mioyo imekufa, watu wamerudi nyuma. Nilikuwa naongea na baadhi ya watu leo, wanaona kabisa kwamba hii kitu haiwezekani tena, hao watu ndio wameshakuwa viongozi tena, it can be done. Angalia tumeshindwa pale, angalia tumeshindwa pale, angalia tumeshindwa pale. Mimi nikawaambia kukata tamaa haipaswi kuwa kwenye kamusi zetu. Hayo maneno mawili, kukata tamaa, hayapaswi kuwa kwenye kamusi zetu. Yaani tuna fight, tuta fight na Mungu atatuonekea tukiwa tunaendelea kufight. Mungu atatuonekea kule, ataonekana tu. Mungu ataonekana. Mungu anajua motive yetu. Mungu anajua motive ya kwetu ni kwamba hatuhitaji kitu kingine chochote ila ni good future of this country. Yaani kama kuna motive ya mtu mwingine yoyote ya kimaupumbavu, Mungu ampangue, amweke mbali kabisa na sisi. Hatuhitaji motive nyingine. Tunahitaji clear motive. Mungu akimwangalia Nurvas kwenye roho yake na kwenye moyo wake, aone Nurvas yuko kwenye mapambano haya, anahitaji good future of this country. Akimwangalia IQ, akimwangalia Marcus, akimwangalia Sama, akimwangalia everybody, aone kwamba kuna motive hii ya watu hawa kutaka nchi yao njema. Na Mungu akitutazama hivyo na akiona tuna fight, tuko pale mbele ya mapambano, Mungu ataonekana na ataonekana. Na Mungu atusaidie sana. Shukran, mimi nimemaliza.
Shukran sana my brother for your contribution. Nimejifunza leo contribution, nilisahau tu nilikuwa nafahamu contribution. Yeah? Nani the Flash, sio nimesoma vizuri. Fuatilia mpira, achanene na hayo mambo ya kijinga. Hamna kumfuatilia msanii yote, achanene na hayo mambo ya kijinga. Sasa hivi ni nginja nginja, yaani sasa hivi ni mwendo wa ngiri, sijui umeelewa eh? Yaani kila mtu Tanzania nitakuwa apige kifua aseme kwamba niko busy na nchi yangu. Hiyo motivation nitakuwa kuwa nayo wewe, ujimotivate wewe kwamba hii nchi hata niko wapi, hata niko sijui niko nchi gani, unapambana to the extent, yani mpaka tunani, yani mpaka tupate ukombozi wa nchi yetu. Hatuwezi kuongozwa na kizibo mmoja tu ambaye anatupa kauli tena amepata wapi authorization ya kuweza kutunani, Kutuua. Tunaweza tukapiga kelele ya zaidi ambayo tunapiga. Ifikie mahali Watanzania tuachane na mambo ya kusema ficha ID yangu, inakuwa wote tutoke kwa pamoja. Wenzetu wameshinda kwa sababu ya namba kubwa. Unaelewa? Hamna noma Malkizi. Wenzetu wameshinda kwa sababu ya namba kubwa. Hakuna kingine. So we can join together, stand up na tukaendelea na safari. Let's stand together family. And we can do this. I'm telling you. Tunaweza tukafanya maajabu na tukapata nchi yetu kwa uhuru kabisa. Wenzetu wanapata nchi. Wenzetu sasa hivi wanaenjoy. Angalia Venezuela sasa hivi wanakula bata tu, wanatafutiwa kiongozi nani. Anyway, hata kama wana maslahi binafsi, lakini wamewaokoa. Hata na sisi kwetu kama Trump tutaingia naye nani? Sisi wananchi. Wai, tunampa uranium kuliko kuendelea kukaa kwenye nafsi. Anatokea utaratibu wa sisi kuna kupata kiongozi wetu tunamchagua mwenyewe. Tunachagua wenyewe. Why not? Kuliko kuibiwa na hawa magovi ambao hawajatahiriwa mioyo, kuliko kuendelea kubagazwa, kuliko ndugu zetu kuendelea kuuliwa, kuliko ndugu zetu kuendelea kuingiliwa kinyume na maumbile, kuliko kupoteza kizazi. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa, mnatuteka, mnatuua. Afu hizo ajira mnaosema mnatupa ambazo hata hazipo, mnampa nani? Ni heri tuingie dili na Marekani. Period. Kwa hiyo mimi nawasihi katika Mungu, Watanzania wote mko hapa usiku huu, tuungane pamoja. Let's join our hands afu to move. Salama ya Tanzania ipo kwetu, kwa Watanzania. Hawa watu ambao hawajatahiriwa mioyo, magovi hawa, wataendelea kututesa kama tutaendelea kunyamaza kimya. Ifikie mahali achaneni hizi nani kiki za kijingajinga ambao wanazileta wasanii. Yaani lazima tuwaambie kwamba huko tumevuka. Family, lazima tuwaambie watu kwamba tumevuka hivyo hizo nani hizo stage. Stage za kuletewa nani wasanii wanacheza uchi mbele yetu ndio tunaendelea kufurahi kwamba eti tunapoteza mawazo. Hizo stage tumeshavuka. Ifike mahali tunakuwa na agenda moja, tuko busy na kuokoa nchi yetu, tuko busy na kuokoa nchi yetu. Tuachane na ulimbukeni. Tuachane na mambo ya kupewa ubwabwa afu tunasahau kesho yetu ikoje. Maisha tunayoishi sio ya kwetu hayo tunaishi. Tunaishi maisha ya watu. Kwa nchi kama Tanzania hatu deserve kuishi maisha kama hayo. Yaani hatu deserve kuishi maisha ya kishenzi kama hayo. Hatu deserve kabisa. Yaani ya maisha tunaishi ni maisha ya watu wengine. Hizo level za umaskini huko hatunaga sisi. Tunataka tuwe na nguvu ya kumchagua kiongozi tunayemtaka sisi. Tunataka tuwe na sauti. Kiongozi anaingia madarakani, sio sisi tumnyenyekee. Sisi tutamheshimu kwa sababu tumempa mamlaka ya kuongoza nchi, tunajua sio kazi rahisi. Ila atuheshimu kwa sababu sisi ndo tumemweka madarakani. Hii tabia ya kumnyenyekea mbunge, mbunge anaingia bungeni afu anaongea, ana dakika 10 zote anamuongelea rais. Rais. Eti rais umeupiga. Ni stupid. Tuko na viongozi wapumbavu. Foundation ilikuwa ni mbaya sana, imeandaliwa machawa baada ya kuandaliwa wanasiasa ambao ni wataleta ushindani kwenye soko la nani la siasa. Yaani lazima tusimame pamoja. Ukisikia sauti ya Sama, ukisikia sauti ya IQ, ukisikia sauti ya nani, wote tunasimama pamoja, tunapambana ni kwa ajili ya nchi yetu. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Yaani tunajipiga mioyo vifua, tunasema kwamba nchi ni ya kwetu. Huyu mama hakuja kwa ajili ya kutuua sisi, hana haki ya kutuua. Yaani hana haki ya kutuua. Na tukirudi nyuma tumewasaliti wale ndugu zetu ambao wamepambana, walikuwa kwenye battlefield. Yaani tuepuke kabisa huo ulimbukeni sasa hivi. Sasa hivi dunia iko kiganjani. Lazima wajue kwamba akili zetu zina function vizuri. Lazima wajue kwamba ule muda wa kufichwa, wa kuvalishwa maski, alafu tucheke, tuna fake smile, tuambie kwamba umeisha huo muda. Yo, umeisha, umeisha man. Yaani huo muda umeisha. Watu ambao mko nje, watu ambao tuko Tanzania, tunaungana kwa pamoja. Tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuokoa nchi yetu. Tutapaza sauti. Kama wanadhani kwamba tumerudi nyuma, tuwaonyeshe kwamba hatujarudi nyuma. Tuna sababu ya kuendelea mbele. Niliposti kwenye clip, kwenye post moja nikasema kwamba tunaingia 2026, lakini hatuachi kumbukumbu nyuma, kwa sababu Oktoba 29 ilituumiza sana. Oktoba 29 ndugu zetu walizimwa ndoto zao.
Na sio hivyo tu, hata haki haikupatikana. Tunaingia 2026, hatuingii kwa nani? Kwa hasira, na wala hatuingii kimya. Tutakuwa motivated na sauti ambazo zimeungana kwa pamoja na kuweza kunani, sauti zenye mamlaka ambazo zimeungana kwa pamoja kwa ajili ya kumtoa Samia. Agenda yetu sio kwa ajili yetu ya nani, ya maridhiano, no. No, no bro. Pana, hatuhitaji kuridhiana na wauaji, sababu wakaridhiane na mama zao na baba zao. Lakini mpaka sasa hivi tunatambua hatuna bunge, hatuna bunge, hatuna serikali, hatuna mahakama. Wote wamejiweka madarakani, wametuua, wameua ndugu zetu. Tunataka miili ya ndugu zetu. Tunataka uongozi ambao utawajibika, utakuwa responsible. Period. My brother Sama, good to see you. Karibu. Hakuna maridhiano, hakuna maridhiano.
Vipi?
Poa sana ndugu yangu, karibu.
Mambo vipi?
Poa bwana, no, sijui internet yako kama inafanya kazi vizuri.
Asante.
Umeona Venezuela walichofanya? Au internet yako inasoma vizuri?
Yo tumeshai promote, nimeshaipigia debe huko, nilifungua mpaka live yangu leo. Na ulikuja hata wewe ulikuwepo.
Nilikuona, sema nilikuwa kwenye kelele. Nilikuwepo, yeah.
Nimesha posti na nani na Macharanga, nimeshacheza na Macharanga kwenye peji yangu. Nimecheza za Venezuela tin, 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 tin. Hujaiona kwenye posti nimeweka.
Yeona.
Nimeweka na nyimbo za Venezuela. Mkienda ashacheza Macharanga zamani, niache kucheza Macharanga. Hii ni neema inakuja kwa sababu juzi mlifanya kitu kimoja hapa kwenye live. Juzi niliona mliweka mjadala wa maombi, mliweka mjadala, jamani, hebu tuombeni, tuna uwezo tukapata kitu fulani. Niliziona live zote, kila nilikuwa nikizitembelea zinajadili maombi. Kudadadeki yamekubaliwa. Trump kasema ananyofoa kila mtu saizi aliyekandamiza wapinzani. Kudadadeki, si mmeisoma ile? Mmeisoma?
Yeah.
Amesema anaanza msako za nchi yoyote ambayo inagandamiza upinzani, nchi yoyote ambayo hiyo haitaki demokrasi, wanakuja kunyofolewa kibabe. Hatutaki upumbavu sijui nini nini. Hey, si umeona? Umeona yule Mchaga ameachiwa. Hey, yote hiyo walivyosikia kuna ile inaitwa kuna kitu inaitwa Delta Force kudadadeki inamnyofoa, yani hiyo inamnyofoa Mwigulu Nchemba hivi hivi, huku anamwangalia kina Wasira anaondoka ile haina kwerekwe. Waliposikia Delta Force eti oh, amekizi vigezo aachiwe. Aachiwe nini? Watu walikuwa wameshapeleka mabarua kibao. Kuna raia wako, kuna raia wako huko Trump, kuna raia wako. Alafu sasa raia mwenyewe amekamatwa kwa kesi kama ya Maduro.
Wameogopa hao wasenzi, wameogopa.
Hey. Raia mwenyewe alikuwa amekamatwa kwa kesi kama ya Maduro.
Okay.
Kesi ya kuhujumu hivyo hivyo, ya kuminya demokrasi. Raia alikuwa amekamatwa kwa kesi kama ya Maduro, wakaona hii ngoma inafanana hapa, ili jamaa Delta Force litakuja kunyofoa mtu wake, wamemwachia. Na mwingine eti akamzushia eti ana mabomu amefika tu mitungi tu kunywa maji kule nani kule Tarime. Lakini tuachane na hii. Hii ni dalili Mungu katuletea. Huu upepo umekuja, ulianzia Nigeria, umeenda Venezuela, sasa hivi huko Irani. Huu ni upepo, huu ni upepo wa Tanzania, tuutumieni. Umeanza Nigeria kule siku ya Krismasi, mjomba akatuma kitu Irani huko amesema Irani wananchi saizi wanawasha moto tu. Sisi tunasema kwamba tunachoma visima vya mafuta. Irani imechomwa jengo la samani kweli kweli. Mmeingia kwenye mitandao mmeona wamepiga moto wa Irani, alafu sisi tunaambia eti maandamano ya hasira. Nyie mnaweza mkalingana na Wairani tena wanaijua dini wale, nakwambia he. Na kwa nini wamefanya vile? Kwa sababu yule rais amevuka mipaka sasa, kavuka mipaka. Watu hawana furaha, hakuna yani, nchi haina furaha, watu hawachagui viongozi wanaowataka. Watu mnakuwa mnapiga kelele, alafu na nyewe mnakujaga na sera kwamba eti wazungu wanahujumu, wazungu wanahujumu. Muondoe hizo fikra. Trump anataka watu waishi kama yeye. Trump anataka waishi watu kama wanavyoishi Europe.
Kwa nini hizi nchi zote za Schengen zinaishi vizuri? Hamtaki kujiuliza nyewe Watanzania huko na Waafrika, kwa nini nchi za Schengen zote 32 watu wanakaa kwa furaha hivi? Jiulizeni. Mmeshaona kuna vita Sweden, mmeshasikia vita Finland. Kwa sababu gani havipo? Na nini tatizo? Kwa sababu wamevuka mipaka, demokrasi imetawala, madiwani wanafanya kazi zinazotakiwa, mbunge anafanya inavyotakiwa, wananchi wanapewa hela inayotakiwa na kwa wakati, kila kitu kipo. Na Trump anataka muishi hivyo. Sasa nimeanza kuiishi kauli ya Trump alivyosema Afrika irudishwe tena kutawaliwa. Kumbe alikuwa na lengo zuri, alikuwa anahitaji Afrika waishi kama yeye. Kumbukeni, Trump ni rais tajiri, hajawahi kupata shida kuanzia kwa babu yake, baba yake mpaka yeye. Kumbukeni hivyo. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kwa nini watu wanaishi vile, mi mbona nimeishi vile kuanzia babu mpaka mimi. Analazimisha sasa na watu waishi vile, akijiuliza Tanzania ina kila kitu ambacho kinayowafanya muishi kitajiri. Venezuela ina kila kitu ambayo inafanya waishi kitajiri. Venezuela na Saudia zinafanana, zote zinazalisha mafuta kwa wingi. Kwa nini wananchi wa Venezuela wanakula ngozi? Mabinti wazuri kabisa wana nywele mpaka matakoni, lakini anapikia kuni. Kwa nini? Kwa sababu maviongozi wanawapeleka wananchi wanavyotaka. Venezuela inazalisha mafuta, Venezuela inazalisha madini. Nendeni mwangalie Google, mgugo muone Venezuela ilivyo kinchi tajiri. Umeona? Na kina utajiri wa warembo vile vile mnaopenda watoto wazuri. Umeshaona? Kwa hiyo hebu fikirieni, wanateseka wale warembo. Yaani nchi inatesa wakina Nicki Minaj wanateseka, wanaishi maisha ya shida kweli kweli Venezuela kuliko mnavyojifikiria. Vibinti vidogo vidogo vinabidi vijiuze mitaani, wapinzani wanauliwa. Mnakumbuka mwaka jana mpinzani alipigwa risasi, yule mpinzani yule mzee si anaitwa nani, walimuua huyo huyo Maduro. Acheni kipindi cha Maduro, kilikuwa kuna kipindi cha Hugo Chavez. Hugo Chavez alitesa kweli kweli, kipindi cha Hugo Chavez, nadhani mnakumbuka. Sema Hugo Chavez alikaa madarakani kwa sababu alikuwa anapewa nguvu na Fidel Castro, kwa sababu Fidel Castro ana silaha kali ambayo inaweza ikaipiga New York ikateketea. Ndio maana shindwa kumpiga Hugo kwa sababu Hugo alikuwa rafiki wa Fidel. Fidel alivyokufa tayari pale Venezuela imepoteza mvuto, umenielewa? Kwa hiyo Maduro aliachiwa kama udikteta yule Maduro. Kwa hiyo Maduro hapendwi na raia jamani. Mmeona sherehe, mmeliona vibe linalofanyika leo mpaka saa hizi. Ukigugo tu kwenye TikTok kwamba Venezuela live, watu wanapiga charanga mpaka saa hizi. Angalieni pale kwenye peji ya Mage ya nani ya Maria Sarungi, kuna watu utadhani sisimizi saa hizi pale Colorless, sijui pale mji mkuu. Nendeni muangalie uone watu walivyofurahi. Kwa nini wanafurahi? Na sisi wa huku sisi viongozi wetu wanaenda kuchukua mafuta. Mafuta ya nini? Mafuta wataingia mkataba, mafuta wataingia mkataba. Trump tumpongeze, twendeni kwenye peji yake kila siku tu comment, tumwambie Trump, sisi ndio tuna msiba mkubwa kuliko Maduro. Nendeni mwenyewe mnaojua kuandika masentensi mazuri ya Kiingereza, andikeni Trump, sisi tuna msiba mkubwa kuliko Maduro. Kila siku piga kwa mke wake, piga huku, kila siku ya Mungu message 500 kwa Trump, atatutazama na kuzingatia, tuna barua yetu alipeleka kipindi kile Abiri, atatutazama. Jamani, saizi tung'ang'aneni hilo. Kama Tanzania wamesikia tu Maduro huko wakamwachia raia, jamani, hawa watu watalegea, hawa watu watalegea. Na hivi sisi hatuna jeshi linaloweka mabomu Sumbawanga, mizinga inakaa Arusha. Yaani hapo ndo tutapigwa Delta Force. Delta Force tukisha, na sisi tutafanya hiyo sherehe suni, tunafanya hiyo sherehe suni suni.
Nyomi, hii ni oya oya, Sama, hii ni nchi nzima mzee imeinuka. Dade.
Nakwambia hivi, ukienda kwa Maria Sarungi ukaangalia colorless ilivyojaa,
Kaka Nuru, hata vinanda jamani, jamani, da vinanda hapo vinanda.
Hem, check kwanza hii nyomi. Ngoja ngoja, Sama, Sama,
sisi tutafanya naam.
ngoja tuwaonyeshe. Ah, vinanda viko wapi?
Alafu unaniambia nini hapo? Yaani sisi saizi
Vinanda viko wapi?
tunajibiwa maombi yetu, tunajibiwa maombi yetu kwa njia za aina nyingi.
Walete keki, walete keki.
Sasa hivi sisi saizi tageti zetu tufanye hivi, Kila siku tunapotimia hapa kama ni 600, tunakwenda kwa Trump ku comment, tunakwenda kwenye Guterres yule wa Umoja wa Mataifa tuna comment, kwa sababu Trump akishaiona na ile kesi kule itatuletea nguvu na sisi tuweke huko kwenye ana Instagram huko, twende tupushi, twende huko mdownload X, tuwekeni nguvu saizi. Hawa watu hawa at least kama hata hivi sasa hivi unaona huyo kijana wetu ameachiwa huyo Kweka kwa sababu ya Delta Force. Delta Force hata wakina Mkunda hawa watakojoa. Delta, achaneni na Delta Force nyie. Mmewaona wajomba, kitu kilikuwa kinaning'inia hivi, kina propela kama saba za kutosha. Watu wakaingia kwenye jengo fasta, wakanyakua mtu na mke wake. Kudadadeke, hamna nini, hamna nini. Alafu Trump kama namuona hapo, namuona Abduli anavyonyofolewa na Samia. Cheki, tunanyofoa hapo. Hapo baba, ubungo ubungo tunaitafuta hapo Ikulu. Unaona?
Ah, Marekani ni mwanaume aisee.
Mnaona vitu hivyo? Mnaona? Haya ni maombi. Haya ni maombi tunayoomba. Na sisi tunaopiga kelele humu tunaambiwa mpaka wengine weu, wengine tunaambiwa kwamba tutakuja kuuliwa, wengine wanatufungulia live kutuchamba. Mimi siachi misimamo yangu hata siku moja, nitapiga nondo kila siku. Misimamo yangu siwezi kubadilika. Mtu anayekuja na comment ambayo inaonekana kabisa sio mwenzetu, mimi nitajua. Mtu anayepanda juu hapo namjua sio mwenzetu, tutajua. Hatutaacha hata watu wanaokuja, oh, sijui wewe uko nje bana, mngekuwa mnajua mimi niko kwenye hatari, tena niko kwenye hatari kweli kweli. Mengine tunaacha kuwaambia ili kutokujenga taharuki, lakini niko kwenye hatari, yani kwamba eti kwamba nitaepusha kifo, hiyo ni nitadanganya, hiyo nitadanganya. Sema kifo cha risasi hakitanipata, lakini kifo cha aina nyingine kwa hapa nilipo nitakipata. Wakijua tu address yangu wamemaliza biashara, kwa sababu watajua anakulaga wapi, anapendelea kikefu gani, au anapanda wapi, au anaingiaga wapi. Kwa sababu wanaonifuatilia sio weusi, ni weupe, watapewa hela, mimi sitawajua. Kwa hiyo wote tuko kwenye janga la kufanana. Kwa hiyo usiseme kwamba eti mimi kwa sababu niko nyumbani, hapana. Kwani hata yule kijana wa Marekani aliyetoa bastola kwa yule balozi wa Marekani, sina yenyewe ni janga lile? Wangemkuta hana cha moto yule, wale jamaa si wangemzuru eh? Kwa hiyo hii kitu tunapambana wote, tulioko nje na tulioko ndani, wote tunapambana. Tukianza kuwa tunachambwa, tunasemwa vibaya, sio mbaya. Kwa mfano mimi nimezoea, nina peji nimefunguliwa kabisa, unajua eti Sama Zero Brain, sijui Sama nini, alafu nachorwa kabisa, nimewekewa sketi na katika na kata kiuno, nimewekewa lipstick. Kwangu mimi hizo ni changamoto na umaarufu, kwa sababu unapokuwa sio maarufu huwezi kupakwa lipstick huwezi na huwezi kupata followers kwamba utaongea nini. Lazima sisi tunaopambana tuwe wabaya kwa watu ambao tunawaumiza mioyo yao. Ndio maana tunapopanda tunapigwa nondo, unaona tu hapo unaripotiwa kwa sababu unamuumiza. Na sasa tumepata hii Maduro, hii Maduro, hii Maduro tuifanyieni kazi, ni baraka imeletwa na Mungu kwamba madikteta wote nchini watoke. Kumbukeni hata Europe ilipokuwa ina udikteta upande wa Ulaya Mashariki, walipambana wazungu wakautoa udikteta Ulaya Mashariki. Sisi ambao tulikuwa tunaona kwa maono ya karibu tulizani wanafanya vibaya kuibomoa Urusi na kuibomoa Yugoslavia. Tuliona kwamba hii ni mbaya. Saa hizi ndio naiona uzuri wake. Wazungu walivyoibomoa Yugoslavia, angalia nchi zilizojitokeza pale. Angalia watu wameenda kuomba ukimbizi saizi, watu wanakwenda Croatia iliyokuwa kwenye Yugoslavia, watu wanaomba ukimbizi Serbia, Czech Republic, Slovenia. Saizi vinchi vizuri kabisa vinaishi vizuri kwa furaha. Muulize mtu alivyokuwa kwenye ile nani kwenye Yugoslavia, kama walikuwa wana enjoy. Maana Slobodan Milosevic alikuwa ni zaidi ya Samia mnaomjua Milosevic alivyopigana kipindi kile, alipigwa mpaka walimburuza barabarani. Leo unawaona Cheki wanajitawala vizuri tu, unawaona Croatia inaishi vizuri, watu mpaka ukimbizi Serbia, wapi Ulaya wameuondoa huo upumbavu, ingawa Urusi na wenyewe wameibomoa bomoa, imebaki ndogo, wametoka kina Georgia si nini, vinchi vingi Chechnya, ingawa haviko vizuri kama Yugoslavia, hivyo vinchi vya Belarusi nini, kwa sababu bado vinauendekeza Urusi. Umeona?
Lakini watu hawajui hilo. Watu hawawezi kujua hilo. Nini? Dunia inataka basi tuishi maisha ya kufanana, hela za bure. Kwa nini wenzetu wanaishi wanahudumiwa wakiwa wazee? Kwa nini sisi tunakaa maisha ya kijinga kabisa? Baba yako anazeeka anaziba mabeseni, mama yako anazeeka anatembeza matango barabarani mpaka anazeeka. Mama yako ana miaka 70 lakini ana vijimbi kama Ronaldo. Sasa hebu fikiria, unaishi wewe mtoto na wewe unakuja unalisi kazi ya baba ya kuziba beseni, mama unalisi kazi ya matango. Lakini Ulaya ukifikisha miaka 70 unatunzwa, unaletewa msosi pale, unaishi kwa furaha tu Ulaya. Hebu fikiria. Ndio maana haya madikteta watolewe tu, wala tusije na propaganda eti kwamba mtu anataka madini. Trump hataki madini. Trump ana utajiri tangu babu yake. Nendeni msome historia. Anataka mtu muishi vizuri. Watu tu ni mapropaganda eti madini, madini, madini tunaweka sisi wenyewe mamikataba. Sasa kwa mfano huyo Mchina aliyeingia mkataba wa Tazara miaka 30, mnaweza kutuambia kwamba ni mabeberu hayo? Aliyeandika mkataba ni beberu? Aya, hivyo hizo bandari mlivyompa mtu miaka 30 ni beberu limeandika? Eti wakianza kuja wazungu mabeberu, mabeberu, wakati mabeberu ni kina Mwigulu Nchemba. Mabeberu hayo ndio mabeberu ya kwanza. Mtu una miaka 5 tu kwenye ubunge bilionea, hayo ndio mabeberu. Tupambaneni, tuwatoe, tumuombeni Trump jamani. Hii miezi mpaka miezi 6 ili helikopta liwe limefika. Na waambieni wa Tanzania, tupalangane hii miezi 6 helikopta hilo liwe limefika. Tumtoe huyu mtu, na tunamtoa, na tunamtoa. Huu upepo umeshaangukia, na Trump kasema nitafanya operation ya kila nchi zilizo system kama ya Maduro. Nendeni kwa Maulidi wa Kitenge msome ile iliyoandikwa, mtapata picha. Trump kasema wenye system kama ya Maduro atahakikisha dunia nzima amewadhibiti. Sasa tuongezeeni chachu. Hii serikali ya kitaifa tuikataeni, ni kwamba CCM itoke kabisa kama alivyotolewa Maduro. Umemsikia Trump alivyosema? Amesema hivi, sasa naitawala Venezuela, nitaipa serikali ya mpito kuda dade. Hey, Trump ana jeuri. Ameongea leo, Venezuela iko chini yangu, ninataka niidhibitiwe na serikali ya mpito kudadadeki. Ameongea sasa hivi tunapoongea, ametoka kuongea hivi. Venezuela tunapoongea ni jimbo la Marekani hivi tunavyoongea. Umeona? Unaona sasa wanapofanya. Sasa Tanzania tuna ubavu wa kumfikia Maduro kwa silaha? Nyie tuna ubavu wa kumfikia Venezuela kwa silaha? Maana yule ni dikteta ambaye amerisi mikoba ya Hugo Chavez. Kwa hiyo lazima amejizatiti silaha, na Hugo Chavez ni mwanafunzi wa Fidel Castro, Fidel Masha. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia silaha wale. Sasa hebu jiulize, Trump kaenda Venezuela kuchomoa mtu. Sasa sisi Bongo tunaoshindwa kudhibiti raia zetu wanauliwa 10,000, si, tunakuja kunyofoa, unavuta, yani tunakuja kuwavuta hawa. Jamani, hapa mimi namaliza. Cha msingi kuanzia leo tunapanga mikakati, lakini komenti kwa Trump tuzipeni kipaumbele. Narudia, komenti kwa Trump tuzipeni kipaumbele. Mnaojua kunyoosha sentensi, nyoosheni kabisa. Trump sisi tuna msiba zaidi ya Maduro. Tena hizo ndio mwe mnaandika, alafu mnasindikiza na zile picha za ubongo uliotobolewa, zile picha za yule mama aliyepigwa na mimba, sindikiza zile, hata kama unazo za kutosha, zile za satellite, mtu anakanyagwa kwenye gari, maiti zinakanyagwa, sindikiza yale mapicha, piga picha za kutosha Trump mpaka alie. Ukiona Trump zimejaa, peleka kwa mtoto wake. Ukiona peleka kwa mke wake. Kuna mtoto wa Trump anasikilizwa huyo, aliamua kumleta Ronaldo, anasikilizwa. Mtoto alilia, tunamtaka Ronaldo. Ronaldo kaingia Ikulu. Peleka huyo kwa mtoto wake, tumsindikize, mwambie baba yako, mwambie baba yako. Na si toto lake analipenda hilo na linasikilizwa. Pelekeni yale mapicha ya ubongo kwa mtoto wake na mke wake, tupa kule. Hizi ni mbinu, peleka kule. Msachi humu, hata mkimuona mdogo wake Trump mwingine wana uhusiano, yani muisachi familia yake. Mkiona kuna mdogo wake, sukuma picha, sukuma kila, mpaka blaza, ebu wafanyie jambo hawa watu. Ngoma haifiki mwezi wa 6, Na sisi tunacheza macharanga. Hebu Nuru tuonyeshe kidogo hilo charanga, alafu nimalize hii mada. Angalieni furaha walionayo. Hebu ivuteni picha.
Ah, mbona kama imepotea tena?
Kigogo watu wanapiga bonge la dada huko.
Inaenda wapi yani hizi nani?
Tutapiga makombolero. Tutapiga makombolero sisi. Sisi tutapiga makombolero mwanzo mwisho. Na unadhani Blaza Twa ni kombolero la kutosha kuanzia Magomeni mpaka huko kote, kombolero la kutosha huko Mwanza, huko miti mirefu wapi, piga kombolero, tumeshinda. Yani saizi akuna, yani saizi juisi inashuka saizi, yani nina furaha kupita maana maelezo anasema hivi, Trump anasema hivi, nitahakikisha nchi zote zinazokandamiza demokrasi na kuhujumu maisha ya raia nitazidhibiti zote. Kudadadeki. Alafu utatuambia nini Mwigulu? Tokeni sasa mseme nyenye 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 nyenye. Who are you? Tokeni. Tokeni tuone. Hizo who are you? Kamwambieni Trump sasa who are you, nimeua watu Bukuteni. Jamani, saizi msiogope wanawake. Makombolero tunaicheza suni. Suni makombolero inachezwa. Sema tu DJ naye anachelewesha huko vitu.
Ah, mimi natafuta ile charanga unajua.
Weka tu, andika tu pale.
Mimi natafuta ile charanga. Tulia.
Charandika tu hapo, andika hata kwenye TikTok tu live utaona vitu vinakuja.
Tulia, tulia, tulia.
Au nenda hata kwenye page ya Maria Sarungi watu waone nyomi, wawekee nyomi walione hapo.
Tulia, tulia.
Waone watu walivyo banana. Eh? Walivyo banana town. Eh?
Maria Sarungi ile nani ameitoa?
Eh?